Naam, habari, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Davistar Mata Media na hii ni Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Nimekutana na kijana hapa ambaye yeye bwana aliwahi kupata kesi ya kusingiziwa, kesi ya ubakaji. Alisingiziwa na bosi wake ambaye alikuwa akifanya naye kazi, na alipokuwa akidai mahitaji yake ama madai yake ya mshahara, bosi wake huyo wa kike akaweza kumsingizia kesi ya mauaji. Alitengenezewa kesi fulani ambayo iliweza kumpelekea yeye kwenda kukaa jela na kuhukumiwa miaka 30 jela. Kwa hivyo tuko naye hapa, atatuelezea mkasa mzima jinsi ilivyokuwa, ilikuwaje, na mtiririko mzima wa kilichokuwa kimemkuta. Bana, habari yako mzee wangu?
Salama kaka.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Habari za hapa?
Nashukuru Mungu niko salama.
Ndio.
Ndio, ndio.
Umenielezea kwa uchache nje ya kamera kuhusiana na aliyekuwa amekukuta. Kwanza kabisa unafahamika kwa majina gani?
Ndio, ndio. Mimi naitwa Yasini Mohamed Ayubu. Nimezaliwa mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa mwaka 1996 mwezi wa kwanza tarehe 7. Nimezaliwa pale kijiji cha Kiwawa, wilaya ya Kilwa. Ndio, mimi nimezaliwa pale, nimesoma shule ya msingi pale.
Sasa
Sikubahatika kwenda sekondari kutokana na familia yangu ilikuwa ni hali duni. Kipindi kile sekondari sio kama sasa za bure. Nimemaliza kutoka shule 2011, nimeishi pale mpaka kufikia 2015. Kuna mama mmoja aliyokuwa bosi wangu alikuja kunihitaji mimi kwa ajili ya kuja kufanya kazi za duka huko Dar es Salaam.
Alikufuata huko Kilwa.
Alinifuata Kilwa, ndio, kwa familia yangu.
Sawa.
Fuata Kilwa familia yangu, kwanza akaongea na familia yangu, baada ya familia yangu, familia yangu ikakubali, lakini ikasema sisi tumekubali, lakini tunataka aizinishe mwenyewe Yasini kwamba yeye ana mahitaji ya kwenda kufanya kazi Dar es Salaam, kwenda kuishi mjini. Mimi nikaitwa, maana tulikuwa tupo kwenye uwanja wa shule tunaangalia mpira. Mimi nikaitwa. Baada ya kuitwa, fika pale nikaelezewa, na mimi ilikuwa hamu yangu kubwa sana nije kuishi Dar es Salaam. Dar es Salaam nilikuwa nakusikia tu.
Sehemu ya ndoto.
Moja ya ndoto yangu basi nifike Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Mimi nikakubali, wala sikupepesa macho. Nikakubali, kukubali. Tukaambia basi siku ya Jumatano utakwenda, utakuja kuchukua hapo, tupande gari tuondoke. Akasema sawa. Pale pale wala sikuhitaji kujua kazi gani, wala sikuhitaji kujua mshahara itakuwa vipi. Nikakubali tu, niliambiwa kazi nikakubali.
Kwa sababu tu iko Dar es Salaam.
Iko Dar es Salaam tu. Fika siku ya Jumatano asubuhi akaja pale, tukapanda gari mpaka Dar es Salaam. Eneo hili ni Chamazi, Dar es Salaam hiyo. Fika Chamazi, yule mama alikuwa amepanga nyumba na vyumba vitatu. Alikuwa na mume na mtoto mmoja wa kiume mdogo, alikuwa darasa la kwanza ile 2015. Mumewe kazi zake masuala ya udereva ya kwenda Kongo, Burundi na kurudi. Lakini nje anakaa mwezi sana, mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu. Sasa pale kanaishi mimi na bosi wangu.
Wa kike huyo.
Bosi wangu wa kike. Pale sasa ni baada ya siku mbili tatu tukaelewana pale kuhusu masuala ya kazi yenyewe. Akaniambia kazi hapa ni duka la nguo. Kuna msichana alikuwa anakaa pale lakini kaacha kazi ghafla kaondoka. Sasa hapa inabidi twende nikakufundishe kazi pale mpaka uzoee, utakuwa unaenda peke yako. Akasema sawa. Kina dukani pale akananielekeza nguo utauza shilingi fulani shilingi fulani, mimi naandika kwenye daftari zile bei. Ni kama muda wa wiki hivi nikaja nikakariri bei, nikaenda peke yangu. Na tulielewana mshahara kwa mwezi atanilipa 120,000. Nimefanya kazi pale, mwezi wa kwanza alinilipa mshahara wangu, mwezi wa pili alinilipa mshahara. Mwezi uliofuata akaniambia, Yasini, kutokana na umri wako ni mdogo, mimi naomba nikutunzie hizi pesa. Endapo siku moja utahitaji kurudi kijijini, basi zikakusaidie. Nikamwambia sawa. Kanitunzia mwezi wa tatu, wa nne, mpaka nafikia miezi 10 ananitunzia mshahara wangu. Kuna siku moja mama yangu mzazi, makini babangu alifariki nipo darasa la pili. Mama yangu mzazi alipiga simu kwamba anahitaji shilingi 50,000 hivi kwa ajili ya kwenda kumtibia mtoto, maana kuna mdogo wangu mimi alianguka katika chuo cha shule. Akawa akaumia mguu hapa kwenye kiungio hapa, akaumia mguu.
Sasa mama alienda kukopa hela, wakaenda hospitali. Mara nauli, mara x-ray, mara nini, ikafika shilingi 50,000. Nipigia mimi sasa nikamwambia sawa mama, subirini nimwambie bosi wangu maana hela zangu nyingi sana kanitunzia yeye. Bosi wangu nikamwelekeza jinsi ilivyotokea nyumbani. Akasema kwa vile amekopa, basi sisi subiri tamtumia tu siku yoyote ile. Kawa sawa. Kapita wiki nikamkumbusha. Nikamwambia mama kanipigia tena simu. Pale sasa ndio zikaanza kuleta chuki pale mimi na bosi wangu wa kike. Kimwambia hivi, muda mwingine nikimsalimia hivi haitikii, muda mwingine anaitikia.
Baada ya kudai chako.
Baada ya kudai changu pale. Siku na wakati nilikuwa nahitaji sasa nipewe hata mshahara wangu tu ule niweze kuacha kazi niondoke. Sasa wakati nadai changu hivi, kuna siku moja akaniambia hapa haujaja kufanya kazi benki hapa Yasini. Hapa sio benki. Hii kazi inatoka kauli za kashifa kashifa pale. Mimi nikampigia simu mumewe. Nipigia simu wakati huo alikuwa yuko mpakani ndo anataka ingie Tanzania. Akaniambia Yasini, mimi narudi. Mpaka kesho kutwa atakuwa nipo Dar, lakini vumilia, ndo masuala ya kazi. Akasema sawa. Bosi wangu akarudi mpaka nyumbani. Alivyorudi wakawekana sawa na mkewe pale. Mimi nikawa bado tunaendelea kuishi, lakini pesa kweli bado haijalipwa. Nikakaa pale tena. Kuna siku moja nakumbuka ndio ikasababisha mpaka niende jela. Nilikuwa narudi kazini majira ya saa 3 usiku, mimi ndio nilikuwa nafunga duka. Nifika nyumbani pale, wakati bosi wangu kumbe sasa ameshaondoka.
Wa kiume ameondoka.
Wa kiume ameondoka. Bosi wangu wa kike yule yuko pale amelala kwenye sebule hivi anaangalia TV. Alikuwa amejifunga tu kanga moja. Baada ya kuniona mimi akaachia ile kanga ile, anapiga kelele pale. Majirani nabakwa, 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 nabakwa.
Mwenyewe tu.
Mwenyewe tu kwa nguvu akapiga kelele pale, yani kwa nguvu akapiga kelele nabakwa. Pale nikasema hapa kuna kitu gani hapa kinaendelea? Mimi pale akili yangu yote pale nilikuwa najua labda kuna mapepo anamkuta yule mama. Maanake sio hali ya kawaida. Mtu ghafla
Ghafla tu baada ya kuingia wewe ndo tayari anapiga kelele.
ghafla tu hivi. Mara kidogo pale kuna watu wakimbilia pale, kimbilia wakaka fulani wawili walikimbilia pale. Mimi wanizidi umri kipindi kile. Walikimbilia pale. Kaza vipi mama Hussein? Mkanitoka kwa Hussein. Vipi mama Hussein? Basi huyu hapa Yasini kafika hapa ananivamia anaanza kunibaka. Sijui ana sio ana imani ya kishirikina mtoto, sio ana imani gani sijui. Nikamwambia mimi nilikuwa nakubaka kweli bosi, mimi kweli wewe? Ndio ulikuwa unanibaka. Wale jamaa wakaniweka chini, wakaomba kamba pale, wakanifunga mikono nyuma. Kumbe ilikuwa kuna jambo lao wameshalipanga kitu gani kitatokea.
Ilikuwa plan.
Plani yao.
Okay.
Wakaita bajaji pale, kuita bajaji. Mimi nikachukua pale. Hiyo sasa inakuwa majira kama saa 4 hivi. Paka kituo cha polisi Mbagala. Kituo cha polisi Mbagala nikafunguliwa kesi pale kwamba nimembaka bosi wangu. Polisi pale imekaa ndani ya siku 19, familia yangu haijui, hajui kakaangu, hajui dada yangu, hajui mama yangu. Nimekaa pale siku 19 ile, siku ya 20 sasa nikanapelekwa mahakamani.
Bado ndugu hawafahamu.
Ndugu afahamu na yeye hajapa taarifa ndugu wangu wote yule. Yule sasa pale mahakamani niliposoma kesi kwamba natumiwa kesi ya kubaka. Mimi nikakataa, nikaambiwa kama nina mdhamini, dhamana yangu iko wazi. Kama Yasini Mohamed Ayubu natumiwa kesi ya kubaka, dhamana yako ipo wazi, kama mdhamana hauna utaenda gerezani kama mahabusu. Nikaambia sawa. Pale sasa wakati naondoka hivi, yule askari polisi anauliza, kwa hiyo ndugu yako wote hamna mwenye taarifa? Nikamwambia kwa taarifa, naomba mpe taarifa mama. Nitajie namba, nikamtajia namba, mama akampigia, kumpigia, akamuelekeza, akamwambia mtoto wako sasa hivi hapa ndo anaenda gerezani. Kutoka mahakama anaenda gerezani na kesi ya kubaka bosi wake. Na kesi ya kubaka ndio. Sawa. Mimi nikafikishwa mahakamani kama mahabusu mpya pale Segerea.
Yaani mpaka dakika hiyo haukuwa na mtetezi wowote, maanake nia yake ilikuwa ni kukupoteza kabisa.
Sikuwa na mtetezi wa aina yoyote ile. Fika mahakamani nili pale Segerea, nimeanza maisha mapya kama mahabusu. Nimetembelea mahakama ndani ya miezi 3, mimi nakuja kufungwa, ndugu mtangazaji, miaka 30.
Kesi inasomwa miezi 3.
Kesi imesomwa miezi 3. Nikaja nikakutwa na hatia. Hakimu alisema nikutwa na hatia Kwanza ile siku naomba nikajitetee, mimi ndo mara yangu ya kwanza kwenda mahakamani na umri wangu ni mdogo. Ni
Ulikuwa kama una miaka mingapi wakati huo?
2010 makeni 16 ile.
Okay.
Nilikuwa bado miezi kidogo tu nitimize miaka 19. Nilikuwa na miaka 18 kama na miezi 6 hivi au 7.
Yaani bado kijana mdogo sana na umepandishwa kizimbani kujibu mashtaka.
Sababu mashtaka ya ubakaji tena. Basi ile siku na kujitetea pale, mimi nilikuwa kazi yangu kubwa pale, mimi ni kulia tu, sijui nijitetee vipi, sijui nipingane vipi kisheria. Na kuja hivi nasomewa hukumu, naambiwa Yasin Mohamed Ayubu, mahakama imekutia hatiani, utakwenda gerezani kifungo cha miaka 30 jela, na ukitoka utamlipa fidia shilingi 500,000.
Miaka 30 unaitumikia.
Natumikia, nikimaliza nilipe fidia shilingi 500,000 kumlipa yule mama alosema mimi nimembaka.
Tano. Aisee.
Pale naambiwa vile, akili yangu pale haipo kabisa pale, niko nalia tu. Mara kidogo kaingia askari magereza pale, akanifunga pingu, funga pingu, nikapelekwa gerezani.
Mm.
Kufika gerezani Segerea pale sikulala siku ile pale, nikahamishwa, maana ukifungwa kifungo kikubwa kuanzia miaka 30 kushuka miaka, yani kuanzia miaka 7 hadi 30 au kae gereza kama Segerea, wanahamishiwa Ukonga.
Mm.
Fika pale wakaenda kunifuta jina pale, nikapelekwa Ukonga kama mfungwa mpya sasa.
Mhm.
Baada kufika Ukonga pale nikapelekwa kwa mkuu wa gereza, wakapeka mapokezi, nikasainiwa pale kama mfungwa mpya. Wakaniuliza pale mrisi wako ni nani, nenda hapo labda nitapata matatizo nikafariki, ili maiti waipeleke wapi? Nikaandika pale mamangu mzazi, nikaandika majina yake, nikaandika namba yake ya simu. Nimeishi kuanzia 2016, 17, 2018 tukapata escort pale kutoka Ukonga.
Umeishi miaka 2 Ukonga.
Miaka miwili Ukonga.
Maisha ya gerezani yalikuwaje kama mfungwa mpya na kijana mdogo ambaye umepata hiyo experience kwa mara ya kwanza katika maisha yako kuingia katika gereza? Maisha ya gerezani yakoje? Maanake mtaani ziko stori nyingi, labda kwa sababu tayari umepita huko, unajua nini maisha gani yanaendelea vipi na vitu gani na vitu gani vinakuwa viko kule.
Maisha gerezani sio mazuri ndugu yangu. Nasikwambia mtu, sio mazuri kwenye aina ya sehemu nyingi sana. Sio mazuri kwenye sehemu ya chakula, sio mazuri kwenye sehemu ya kulala, sio mazuri kwenye sehemu masuala ya afya. Hata ukiumwa huwezi kupata matibabu kama unavyopata huku. Kulala mnafungiwa saa 8:30. Saa 8:30 mkishaingia katika mabweni, kuongeaongea kwenye mabweni mwisho saa 3. Saa 3 ile usiku ile mnataka mkae kimya mpaka asubuhi.
Kimya.
Kimya. Hata kama usingizi unakaa kimya kwenye kilago chako, yani lala tu hivi kimya.
Mm.
Gerezani kutukanana.
Mm.
Mtu ukimtukana hivi akikupeleka kwa askari magereza unapigwa virungu mpaka unachanganyikiwa. Gerezani hutaki kukutwa na hela, hutaki kukutwa na sigara, hutaki kukutwa na bangi gerezani, hutaki kukutwa na nyembe. Nyembe mpaka muda ule siku ya Jumapili mnagaiwa na wote mnanywa kipala kama mnavyonywa mimi hivi hapa hivi. Yeah.
Mhm.
Mimi sasa hivi nishazoea, maana miaka 6 nzima niko nanywa kipala tu.
Na kwa sasa hivi unaendeleza tu.
Yeah, sasa hivi nishazoea tu, hata fashion sasa siziwezi tena mimi. Ya gerezani sio sehemu mzuri kwa kufupi gerezani. Gerezani mnaweza muda mwingine unaweza yani askari magereza akakuchukia tu hivi, akakuundia kitu chochote kile, mradi tu akupige tu.
Basi tu yani.
Gerezani kuna uzalishaji wa hali ya juu sana.
Mm.
Utakuta anakuja askari labda kaambiwa labda yule labda ana nyembe au ana kisu, kumbe hata kisu nyewe huna.
Mm.
Anakuja kukusachi kama ulivyozaliwa mbele ya watu kabisa, kama ulivyozaliwa mbele za watu.
Mm.
Yaani gerezani kusema kweli kabisa, utakuta askari mdogo tu anamsachi, yani anamdhalilisha mfungwa au mahabusu mkubwa, yani hata umri wa baba yake, umri wa mjomba wake, lakini utaona ushakuwa mtumiwa sasa, wewe huna thamani.
Mm.
Huna thamani tena. Yaani gerezani sio sehemu nzuri. Yaani
Hizi stori za kwamba wale wafungwa kule ndani kuna tabia za wao wanakuwa wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe zinakuwepo, ni za kweli?
Hizo kama zilikuwa labda zamani, sasa hivi mimi sijai kuona, nasikia tu sijai kuona. Sasa mimi nilikuwa nasikia tu nje. Ukimwona huyo mtu labda alikuwa anataka mwenyewe huko.
Okay. Lakini sio kwamba eti kuna wale wababe, sijui siku ya kwanza kuingia jela, sijui kuna mtu anafanya hivi, mara kuna mtu anafanya hivi.
Hapana, hakuna mbabe gerezani, hakuna mbabe zaidi ya askari magereza, ndugu mwandishi.
Okay.
Wewe hata ulikuwa komando huko nje, kulikuwa mwanajeshi komando, ukiwa na kesi ukiingia mule, wewe unatia amri pale. Kwanza ule muda kutaka kwenda kufungiwa kulala ule, mnapanga mstari kwenye bweni wote mnachuchumaa, mnavua mashati, mnabaki na suruali tu. Wote kifua wazi, tumbo wazi. Hakuna mbabe zaidi ya askari magereza. Hata yule mtu akutukana hivi hakuna. Kuna mtu huyo labda alikuwa anataka mwenyewe vitu labda toka nje kwa labda alikuwa ndio ilikuwa tabia zake, na pale atatengwa pale.
Ni tabia zake tangu huko.
Atalala kwenye maselo mengine, hawezi kulala maselo ya watu wengine.
Okay.
Atatengwa kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukahamishwa Ukonga kuelekea gereza lingine.
Kamisha Ukonga, tukamishwa gereza moja hivi liko mkoani Ruvuma, linaitwa Kitai, karibu wanapochukua makaa ya mawe. Gereza Kitai kule kazi kubwa kule ni masuala ya kilimo cha mahindi. Na kuna mashamba makubwa tu. Yaani kubwa mashamba yale unaweza kutoa viwanja vya mpira hata 50. Kubwa lile shamba la pale Kitai, hata viwanja vya mpira 50 unaweza ukavitoa 50 hadi 70. Vitu wanalima wafungwa pale. Pale nimekaa ndani ya mwaka mmoja kama na nusu hivi. Tukapata escort tena kuja gereza la Lindi. Lindi pale kazi kubwa pale ni kuandaa mashamba ya chumvi na kuvuna chumvi. Pale nimekaa pale kwenye miezi mpaka tulifika mwezi wa 6 2020 mpaka 21 tukapata escort tena ya kwenda gereza moja linaitwa Lilungu. Lilungu ndo gereza kuu la kanda ya kusini, liko Mtwara pale. Fika Mtwara pale, kazi ziko nyingi pale. Pale mnakwenda kufanya usafi kwa mkuu wa mkoa, ndio kufanya usafi sehemu nyingine baba, kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa magereza mkoa, mnafanya usafi kwa viongozi wengine baba, kuna mbunge, kulimalima mashamba ya mahindi, kulimia miogo, kulimia mikorosho. Pale nimekaa kuanzia 2021 ile hadi 22. Baba mmoja pale nilikutana naye pale. Naye kumbe nilikuwa napita hivi naenda kufanya kazi ya magereza, narudi ananiona tu. Siku ile sasa, siku ya Jumapili mapumziko, Jumamosi na Jumapili tunapumzika, akaniita, "Dogo njoo." Waka pale nikaenda tumekaa make viti vya kule ni ndoo, unakupa na ndoo zako. Ndoo yako kuwekea maji, ndoo yako ingine kukalia, ingine kuwekea chakula chako. Chukua ndoo nimekaa naye pale, ilikuwa kuna mwarobaini hivi. Kaa pale napiga na story. Jina lako nani? Nikamwambia, nikamwelezea. Una kesi gani? Kama mimi nina kesi ya ubakaji, kesi sijabaka. Kwa nini unaniambia una kesi ya ubakaji hii hujabaka kwa ajili gani? Nikamwelezea pale jinsi ilivyokuwa. Kama mimi nililetwa mjini kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, lakini sasa mwisho wa siku nimekuja kupata kesi ya ubakaji, nimeambia bosi wangu kile yote akanitengezea kwa ajili ya kunidhulumu. Nikamsimulia jinsi ilivyokuwa mpaka mwisho. Kama familia yako vipi, imekuandika rufaa? Familia yangu bado hajaweza kuniandikia rufaa. Babangu alifariki nipo darasa la pili. Mama yangu mimi yupo kijijini tu na sasa hivi ni mtu mzima. Aliulizia masuala ya rufaa, akaambiwa kumwandikia rufaa tu mwenye miaka 30 ni milioni 6 hadi milioni 5. Mama yeye alifikiri labda 100,000 au 150,000 ili ajichenge change ili aweze kunisaidia, lakini kashindwa kunisaidia. Sawa, akaambia mimi nilikuwa na ile saa yeye ndo ananiambia yeye sasa ile faza makumu lake ni kama babangu tu. Anambia mimi ni mtumiwa kama wewe, lakini sijafungwa, mimi ni mahabusu. Mimi nina kesi ya hujumu uchumi. Mimi nilikuwa afisa wa uhamiaji. Mimi nitakusaidia. Nitakuandikia rufaa. Lakini mimi nimesomea sheria. Nitakusaidia. Na nakala kwa hukumu iko wapi? Nakala kwa hukumu iko mapokezi pale. Mapokezi pale kuna askari mmoja yuko hata kwa mzee Amadi, naye mzaliwa kule kule kusini kule. Tulikuwa tunaongea naye tu, yuko peace tu. Na acheka naye tuko na shida hivi anakusaidia. Nikamwelezea, nikamwambia kwa nini nataka niandike rufaa pale, ndio maana nakala yangu hukumu ile nimpelekee akanisaidie. Akasema sawa. Nikachukua nakala hukumu Nakala hukumu ile wakaitoa kopi pale ndani kuna stationery za gereza zile. Wakaitoa kopi nikampelekea, kumpelekea akapitia, akasema hii kesi mbona ina mapungufu mengi sana. Imefungwa fungwa vipi sasa kesi hii? Kama sijui, lakini mimi naomba nimeambiwa ndo nimekutwa hatia ya ubakaji. Akasema hii kesi huyu mlalamikaji alisema na mashahidi wanne. Mbona hapa kuna mashahidi wawili, yeye na dokta, na huyu anaosema yeye dokta, huyu inaonyesha sio dokta. Huyu anasema dokta lakini hajathibitisha kama ni dokta. Anasema yeye dokta kachume amesomea chuo cha udokta Mkomaindo Mtwara, Kikomasasi Mtwara. Hiki chuo akitoi madokta, hiki chuo kinatoa wauguzi, yani manesi.
Endelea.
Akasema mimi nilikuwa sijui chochote kile, basi naomba uweze kunisaidia. Akasema sawa. Akachukua ile nakala hukumu na akana ndani ya siku 7. Akaandika rufaa pale. Baada ya kuandika rufaa hivyo kamilika rufaa ile, akapeleka pale kwenye kuchapa, kupeleka kwenye kuchapa. Akasema sasa hapa nataka uweke saini zako, alama za vidole, uthibitishe kwamba wewe Yasini ndio umekata rufaa. Akasema sawa. Ile rufaa ile ikatumwa. Kutumwa tena ile andiko 2022 ikatumwa Mahakama Kuu Dar es Salaam. Baada ya kutumwa Mahakama Kuu Dar es Salaam, baada ya kufikia mwezi wa 8, ile aliandika rufaa yeye akawa ameshinda kesi. Kashinda kesi akaachiwa, mimi bado nikaendelea kuwa pale gerezani. Nikaa gerezani pale, tafanya kazi ya gereza mpaka kufikia 2023. Kufika 2023 mwezi wa 6 ikaletwa summons kwamba natakiwa Mahakama Kuu Dar es Salaam, natakiwa mwezi wa 12 tarehe 7 natakiwa nianze kusikiza rufaa. Mkuu wa gereza alipopokea ile summons akaniita pale, tukaenda kusaini ile summons ya wito mahakama. Siku iliyofikia kuja kusafirishwa kuja Ukonga, akatuma askari wakanieskoti mpaka Ukonga. Kufika Ukonga nikasubiria siku ya mahakama, kwenda mahakamani pale. Rufaa yangu ilisomwa, alikuwa jaji mkuu wa Tanzania na jaji mkuu wa Zanzibar na jaji msaidizi. Pale walikuwa walianza kusoma Kiingereza, mimi Kiingereza nilikuwa sifahamu, sijui Kiingereza hadi leo hii. Wamesoma pale wakaja wakanitafasiria. Yasin Mohamed Ayubu, mahakama inaamua kukuachia huru kwa sababu ulizozipinga sisi tumeziunga mkono. Sababu ya kwanza umepinga huyu alosema dokta kuthibitisha kesi yako sio dokta, na kweli hana uwezo wa kuthibitisha kesi yako kwa sababu kwanza hajaacha uthibitisho kwamba yeye ni dokta. Na kitu cha pili, kesi inahitajika wao mashahidi wanne. Mlalamikaji alisema na mashahidi wanne, lakini mashahidi wawili wale waliokuja kukamata walikataa kuja mahakamani na walipelekewa wito wa mahakama wakakataa kwenda mahakamani. Sasa nadhani kesi ni kesi ya kutengenezwa. Sasa kutokana mahakama ya wilaya haikukutendea haki kukutia hatiani kifungo cha miaka 30, sisi tunaamua tukuache, tukaendelea kusema ubaki gerezani, tutaendelea kukutesa wewe. Mimi nikasema sawa, asanteni sana. Mimi nikaachiwa pale kwamba niko huru, nikarudishwa hadi gerezani, maana nakala hukumu haikutoka siku ile ile. Nikarudishwa gerezani Ukonga, nikakaa ndani siku mbili. Siku ya tatu ikatuma nakala ya hukumu kumahitajika niweze kuachiwa. Mkuu wa gereza vile nakala ya hukumu akanisainisha nakala ya hukumu, mimi nikaachiwa. Kuachiwa mimi nikafika zangu mpaka Chamanzi. Kufika Chamanzi pale simu nilikuwa nafanyia kazi, simu nafanyia kazi ile nikaikuta imefungwa. Kuulizia nikaambiwa pa imefungwa zamani tu. Sasa kwa pembeni yake hapa kuna jamaa mmoja hivi ndio ilikuwa tupo karibu wote kibiashara biashara. Ilikuwa kama ni rafiki yangu tu hivi, ni kama ni mwenyeji, naye mmoja mwenyeji wangu, naye mtu kule Kilwa. Alivyoniona kwanza alifurahi sana. Sasa nimetoka, nimetoka. Lakini nataka niende Kilwa hapa nipo sina nauli. Akasema sawa. Sasa inabidi upumzike kwanza kwako hata siku mbili. Akasema sawa. Lakini nataka niende kwa bosi wangu kwanza yule alioniambia nimembaka, nikutane na mumewe ili aweze kunipa hela yangu niondoke. Akaniambia yule bosi wako alishafariki 2020, alitoa mimba alitoa wakati ikiwa kubwa, alitoa mimba ikiwa na miezi 4. Amefariki hospitali ya Temeke. Akasema sawa basi mumewe si yupo? Akasema mumewe mimi sasa sijamuona, na kama mwezi sijamuona itakuwa yuko nje.
Maana mumewe ni dereva wa malori, sawa. Basi mpigie kama namba yake unayo, maana mimi namba nilishapoteza gerezani, nimekaa miaka 6, sikuwa naweza kutunza hata namba yake. Kampigia simu, aliposikia kwamba si nikatoka atakaongea na wewe, akasema sawa, mpe niongee naye. Kaongea, nikamwambia basi mimi nimetoka, naomba niweze kupata ile pesa yangu niweze kuondoka nyumbani Kilwa. Akakata simu. Kampigia tena, akamwambia nipo naendesha gari nitakupigia. Kampigia tena, namba yake ipatikane. Mimi yule rafiki yangu akanichukua mpaka kwake. Fika kwake, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikamwambia naomba nikamuone mama kwanza, nisaidie nauli niende nyumbani kwanza nikapate baraka za mama. Sawa, akanipa nauli nikaenda mpaka nyumbani. Nimekaa nyumbani na nilichukua namba yake ya simu. Nimekaa nyumbani pale muda wa mwezi mmoja, akapiga simu kumpigia mama. Pia anasema, kaambia mama Yasini kusema akisema aendelee kukaa huko kijijini na sasa ni mtu mzima, itakuwa hakuna kitachosaidia, mruhusu aje arudi mjini tuje kupambana, siku moja aje kukusaidia kwa chochote kile kitu atachopata, anaweza kupata kazi yoyote ile, aje kukusaidia. Maana sasa hivi ni mtu mzima, maana mamangu mimi sasa hivi na miaka 70 kasoro 3, umri wake ni mtu mzima. Mama akasema sawa, lakini sasa sitaweza kumruhusu hivi, labda uje kumchukua huku huku, unaogopa sija katokea kama ilitokea mara ya kwanza. Blaza akasema sawa. Blaza akakaa kama wiki hivi, akaja kule. Kuja kule akakutana na mama. Mama akatoa baraka pale kwamba mimi anichukue tuje kuishi huku. Mpaka leo tupo hapa. Nikakaa hivi nikamwambia, kaka, naomba tutafute media kwa ajili ya kutoa mkasa wangu, vitu na vitu kama vitatu. Kitu cha kwanza kwa ajili ya kuelimisha jamii wa Tanzania na sio wa Tanzania na wanaoishi nje ya Tanzania, wajue kwamba hivi vitu sio vitu vizuri. Unapomchukua kijana wa mtu mkoani kumleta hapa mjini kwa ajili ya kumpa kazi, ya kumsaidia kwa aina yote ile, endapo mmeshindwana, usimsingizie kesi ya aina yoyote ile kwamba kanibia, kanibaka, ni nini. Mwisho wa siku kisha mpeleka polisi, polisi mahakamani, mahakamani sasa hiyo ndio njia, hiyo ni njia ya kwenda jela. Unakuwa unaferisha ndoto zake za maisha, sio kitu kizuri. Masaa tukawatafuta nyinyi, tukawatafuta akapata. Sasa nimetoa hii historia yangu ya maisha nilopitia mimi kijana. Tena unakuta gerezani ndo nimekaa muda mwingi sana, wakati ndo naanza kujitambua kiakili. Muda mwingi sana nimepoteza nikiwa gerezani. Rai yangu kwa jamii, rai yangu na kwa serikali, mimi naiomba serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, mimi na imani kabisa kuna viongozi wataona, watafikisha Mama Samia, rais wetu wa jamhuri, mama wa taifa. Mimi naomba kabisa bunge lake lipange upya, yaani kuna sheria waiongeze basi. Najua ipo, lakini kwenye baadhi ya kesi hiyo sheria bado haipo. Utakuta kuna mtu ana kesi ya mauaji hata ya kukusudia, yani ya bahati mbaya, yani bila kukusudia, anawekewa wakili kwa ajili ya kumtetea. Na kesi ya mauaji ya bila kukusudia unaweza ukafungwa kuanzia siku 14, mwezi mmoja, miezi 6, na unapata dhamana kabisa, unatokea nje unahudhuria kesi. Kama kipindi kile ilivyokuwa yule alomsukuma Kanumba, yule anasukuma kipindi kile mpaka na Felix alipata dhamana yule. Ilikuwa kama vile pale mauaji bila kukusudia. Sasa lakini kesi ya ubakaji uwekei wakili na serikali, familia yako nayo ikiwa iko duni unateseka. Mwisho wa siku kama hujui kupingana na kisheria, unakuta yule alokushtaki yeye anatetewa na mwanasheria wa serikali, wewe huku una mtu wa kukutetea. Mwisho wa siku unakuta unafungwa miaka 30. Na kesi ya ubakaji haina kifungo chini ya miaka 30. Maisha 30. Kifungo cha maisha jela au miaka 30. Sasa mimi naiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu, Na imani mama ni muelewa kabisa na anajitahidi sana kutoa msamaha kwa wafungwa. Kila unapofika tarehe ya msamaha kama tarehe 26 hii hapa akatoa msamaha mkubwa sana. Naomba mimi atenge bajeti, serikali yake itenge bajeti. Watu wanaotumiwa kwa kesi za kubaka basi wawekewe wakili, wawekewe wakili wa kuwatetea. Endapo kama kweli itamkuta hatia ya kufungwa mtu miaka 30, basi afungwe kisheria, asifungwe kionevu. Mimi hiyo ndo, yani ndo uchungu wangu mkubwa sana. Naiomba serikali yangu mimi ya jamhuri ifanye hiki kitu. Na kitu kingine, mimi Yasini Mohamed Ayubu, kama kuna ngozi za serikali wote ananisikia hapa, mimi naomba munipelekee maombi yangu haya. Mimi naomba kabisa, naomba nikutane na Mheshimiwa Rais aweze kunisaidia kwa hali yoyote ile atakaweza. Mimi mpaka leo hii hapa hii, yani maisha yangu bado, yani naona bado kama bado nipo kwenye kiza, bado sijapata nuru. Gerezani nimekaa miaka 6, nimeteseka sana. Nimeingia nikiwa na umri mdogo mpaka nakuja kutoka sasa hivi ni mbaba. Yani hata sijui nisemaje. Naomba sana nikutane na Mheshimiwa Rais, na naomba vile vile kwa wewe unaonisikiliza, na imani kuna kitu hapo umejifunza, na imani kuna kitu umejifunza hapa, na naomba kwanza tujitengezee mwisho wetu. Sasa hivi sisi tunaishi yani muda umri mchache sana tunaokaa duniani kuliko tunaenda kukaa chini ya ardhi. Tujitengezee kesho yetu huku tunakoenda kaburini, ili tukapunguziwe adhabu. Ukiona mtu umemchukua umemshindwa, mrudishe, usimpe kesi aina yoyote ile. Na kitu kingine nachoomba wasikilizaji wa hii media, mimi kama kijana wenu, mdogo wenu, mtoto wenu, Mtanzania mwenzenu, binadamu mwenzenu, japo wewe mtu wote leo ukae Tanzania usikae Tanzania, unaonisikiliza leo hii, kitu ninachowaomba niweze kupata support yenu kwa chochote kile mlichokuwa nacho. Mimi hapa nikikuelezea maisha yangu, yani nikikuonyesha hata sehemu ninapolala, na imani kabisa wewe unolala sehemu nzuri, mwenye maisha mazuri, yani na imani kabisa utalia. Yani hata mavazi ninayovaa hapa, mimi navaa mavazi ya rafiki yangu. Nimetoka gerezani, hata nguo navaa nguo za rafiki zangu. Huyu ninaokaa naye ndo sasa hivi tena sio rafiki yangu tena, nini kama kaka yangu jinsi ninapokaa naye. Yeye ana mke na mtoto na watoto wake wawili. Mimi nalala sebuleni, nalala kwenye kochi. Mimi ni mtu wa mwisho kulala. Maana yeye kapanga chumba kimoja na sebule. Mimi ni mtu wa mwisho kulala na mtu wa kwanza kuamka. Utafikiri nafanya kazi buchani vile. Ninachoomba munisaidie na mimi niweze kupata makazi yangu, niweze kupata chumba changu, niweze kupata hata msingi wa biashara, niweze kupata hata kama kuna mtu vile vile labda anataka kunisaidia shilingi 200 au 300 aweze kunisaidia. Kama mtu anataka kunisaidia kazi, basi niweze kusaidiwa kazi. Kazi iwe ndani ya nchi, iwe nje ya nchi, mimi nipo tayari kwa ajili nikafanye kazi yoyote ile, hata ikiwa nje ya nchi, ndani ya nchi, niweze kupata shilingi, niweze kupata hiyo shilingi na mimi niweze kumsaidia mamangu kule kijijini. Mamangu ni mtu mzima na anahitaji na mimi nimsaidie mamangu, na mimi nipate baraka za mzazi. Naombeni muweze kunisaidia, naombeni sana Watanzania wenzangu, kama unataka kunisaidia, kunipa ushauri namna yoyote jinsi ya kufanya na mimi niweze kukwamka, na mimi niweze kuwa nuru yangu, na mimi niweze kuwaka, unaweza ukanitafuta. Na nusu nitaje namba yangu ya simu.
Elezea kila kitu.
Sawa. Unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu 07 11 70 37 29. 07 11 70 37 29. Ukitaka kunitumia hela, jina natokea Fatu Kungwacha. Ndio jina la mamangu mzazi, ndio alinisajili ile line yangu. Fatu Kungwacha. Asanteni sana, asanteni sana kwa kusapoti na kuweza kunisikiliza. Basi wewe uliosikiliza, naomba watumie hata kama una magrupu, kwa watumie watu ili waweze kujifunza na wao Kwa huu pito ya maisha yangu niliyopitia, waweze kujifunza na wao, endapo na wao wanaweza wakanisaidia, au hata kama unajua sio kila mtu atanisikiliza, labda anaweza akanisaidia, lakini mtu anaweza akanisikiliza akajifunza naye vile vile. Na kama wewe unanisikiliza hapa, kuna ushakufanya hivi vitu kwa mtu umemdhulumu, basi mtafute yule mtu ili umlipe. Unaona sasa mimi alionifanyia mabaya mimi leo hii alitoa mimba, kumbe nasemekana ile mimba aliyotoa ile sio mimba ya mumewe, kutokana mumewe ni dereva malori, muda wote yuko nje. Ile mimba ilikuwa ya mtu mwingine, ikaleta ikawa shida. Ta shida akaamua atoe, na mimba ikiwa kubwa miezi 4. Yaani ametoa na kiumbe tayari kimeshatulia kiko tumboni. Kile kiumbe sasa kilikataa kutoka hivi hivi, kikatoka na roho yake. Sasa angalia sasa. Umemdhulumu mtoto wa maskini kutoka kijijini. Mwisho wa siku vile vile tena unakiua kiumbe kiko tumboni.
Akina hatia.
Hakina hatia yoyote, angalia Mungu hapo anavyotoa hukumu yake sasa. Mimi kama mimi kusema kweli kabisa, Mungu hapa ananisikia naongea mbele ya hii kamera, mimi nimemsamehe. Yaani nisingemsamehe ningemkuta iko hai, lakini kutokana marehemu anasema asemu vibaya, mimi nimemsamehe. Lakini naomba watu wengine wajifunze kutokana na huu mkasa niliopitia mimi maisha yangu. Mimi kusema nitoka yote, naombeni muweze kunisapoti kupitia namba yangu niloitaja. Asanteni sana.
Nashukuru sana kwa elimu yako kubwa. Mapito yako yanaenda kuwa elimu kwa ulimwengu, kwa watu ambao pia pengine kuna mtu sasa hivi alikuwa labda anawaza kumfanyia ubaya mtu sasa hivi ambapo anaangalia hii, ama yupo mwingine ambaye anaenda kufanyiwa ubaya.
Asante sana. Asante sana. Asifanye.
Kwa kuna namna ambavyo kupitia wewe Mungu amekutumia, yaani umekuwa kama balozi.
Ndio.
Mungu amekutumia kwa ajili ya kwenda kuelimisha wengine. Hayo unayopitia yote ni mitihani, na kikubwa mpaka leo uko hai, manake ni Mungu ametaka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kweli kabisa.
Ingeweza kutokea pale anapokutia ni ananibaka ananibaka, raia wenye hasira kali labda wangeweza kukupiga wakakuua, lakini mpaka sawa umehukumiwa miaka 30, umekaa miaka kadhaa gerezani, lakini Mungu amehitaji wewe uishi mpaka leo, na nikusihi tu kwamba usikate tamaa, na mimi ni matumaini yangu kwamba bado kijana, una nguvu, unaweza kupambana licha ya watu wataweza kukusupport, na nitazidi kukuombea watu wazidi kukusupport, kwa sababu mimi malengo yangu ni kukufikisha wewe kwa watu, na sio tu kukufikisha wakutazame alafu waondoke, ni wajifunze na wakusupport.
Kweli kabisa. Amina. Amina. Ndio, ndio.
Hapo ndo itakuwa nimetimiza malengo yangu, yani hapo ndo itakapokuwa furaha yangu kwamba kuna kazi nimeifanya.
Ndio, ndio. Asante sana.
Nilikutana na kijana fulani alikuwa sehemu fulani, lakini sasa hivi yuko sehemu fulani, na kupitia wewe kijana pia amewafunza watu fulani. Hapo ndipo ambapo majukumu yangu yanapokuwa yametimia kwa 100%. Kwa hivyo mimi nakuombea sana kwa Mungu uendelee kuwa na moyo huo huo. Unapokosea kama hivyo, watu watakuwa wanajifunza na watajifunza kusamehe. Mtu ambaye amekuweka jela miaka 30 sio rahisi kumsamehe hata kama amekufa.
Kweli kabisa.
Wengine wanalaani hata kizazi chake na familia yake, lakini kama umeamua kusamehe, basi ndivyo ambavyo Mungu ametuamrisha, na Mungu atazidi kukubariki sana na atazidi kuziinua familia za watoto wa kimaskini nyingi na nyingi na nyingi kupitia wewe na watu wengine wote ambao wanapitia mapito, kwa sababu familia duni zimekuwa zikionewa kwa njia tofauti tofauti.
Ndio, ndio. Amina. Amina. Amina.
Kuna wewe ambaye umewekwa jela na kuna mwingine ambavyo umefanyiwa kwa matendo tofauti tofauti pia.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nikutie nguvu, nikutie moyo, hakuna kukata tamaa mpaka siku ambayo tutaingia kaburini, ndipo hapo mkataba utakuwa umeisha.
Ndio, ndio, ndio. Amina.
Una lolote la kuzungumza?
Hapana, mimi nimemaliza.
Sawa, shukrani sana mzee na pole sana.
Asante sana. Asante sana.